Njoo mara moja.
Inakuwaje?
Safi.
Mpaka sijakuona mwanangu, unajua umetoka chooni kunawa hivi.
Huko umelala
Mm.
mpaka muda huo.
Ah, unajua mapumziko tu haya. Tatizo ni
Hivi Kevo, labda tu nikukumbushe kitu kimoja. Sisi tuliahidiana nini?
kuahidiana
Yaani tunatoka nyumbani kule bushi mpaka tunafika huku, lengo letu lilikuwa ni nini?
lengo letu si kutafuta maisha huku mjini, tujue tunapambana vipi tuwakwamue na wale huko kijijini kule tunawasaidia vipi.
Kwa lengo tutafute maisha.
Tutafute maisha of course, kubadilisha maisha yetu, yani maisha yetu yabadilike tofauti na kule tulikokuwa tunaishi kijijini. Unajua kule tulikuwa tunaishi maisha magumu sana yani. Ya, maisha magumu sana ambayo yani yalikuwa na kupeni kwenye moyo wako. Kwa hiyo tuliafikiana zetu tukifika huku da tutafute maisha kwa nguvu. Tubadilishe maisha yetu.
Na we mpaka muda huu una malengo gani?
Yaani mpaka muda huu. Malengo yapo, si ndo tunatafuta. Kwani mimi mwenyewe si ndo natafuta. Yaani hapa ndo nazitafuta. Nikitulia baadaye nijue na malengo nayapanga vipi. Au nipange malengo yangu wakati kwenye kutafuta akili zangu, akili itanichanganya. Hapo lazima niangalie kitu kimoja kwanza. Baadaye malengo ndo najua nayatengeneza vipi. Nikishapata sasa
Yaani upate ndo malengo ya uyafanyaje?
ndo nijue kabisa natengeneza malengo gani. Umeona? Yaani kwa sasa hivi sina malengo yote, lakini wewe mwenyewe unajua tumekuja kupambana. Kwamba napambana nikipata ndo nianze kuangalia sasa malengo gani ya kufanya, kitu gani cha kufanya.
Basi hapa huu mwezi ukishapata kwenye tarehe ngapi? 13 inatakiwa kodi.
Hapa eh?
Inatakiwa kodi. Pia hapa maji pia nao bili ishaletwa, inabidi ilipwe.
Okay.
Umeme nao ndo sijajua unaisha lini. Umesoma. Kwa kama kweli tuliahidiana tukitoka huko tuje huku tuje tupambane tufanye kazi, na tufanye kazi yote hiyo kwamba tuna share nini kodi.
Tunashare kodi
Ili mradi tupate kuishi na sisi tuna kwetu, si ndio?
Na nashukuru Mungu sasa hivi tuna kwetu.
Sasa hivi tuna kwetu.
Tofauti na kule tu kijijini tulikuwa tunakaa tu kwa wazazi. Umeona bwana? Huku sasa hivi tuna kwetu kama hivi mimi mwenyewe nafurahi bwana kukaa kwetu. Si ya.
Lakini kwenye kushare kodi imeonekana ile share sasa hivi haipo. Umeona bwana, kwamba wewe ni mtu wa kurelax. Watoto wa mjini wanaweza wakaita kitonga.
Mimi.
Yaani umefanya kama unakaa kwa shemeji yako sasa. Yaani mimi ni shemeji yako, labda naishi na dada yako, wewe upo tu. Sababu hapa kuna bili ya maji imekuja haijalipwa, umeona umeme unaisha, hamna mtu anaiweka.
Lakini mm.
Umeona bwana, hiyo miezi yote iliyopita nimelipa mwenyewe kodi, wewe upo tu, sababu unazozitoa hazieleweki.
Mm.
Lakini sasa hapo hapo na kuona unaingia humu na wanawake, unatoka nao, pombe unakunywa, umeona bwana, mjini unaenda.
Mm.
Sasa ni ndo nikaa nauliza ndugu yangu, wewe umesahau ahadi au vipi?
Yaani hadi mimi sijasahau ndugu yangu. Alafu sasa hapa katikati hapa pa kunivumilia kidogo, mara mambo yangu yameenda ndivyo sivyo. Alafu mimi mwenyewe sasa nikaa nategemea kwamba wewe Dusko lako ukipata hapo si unaweza ukakaa hapa, mimi nitakurudishia hata baadaye. Kwa sasa hivi mwanangu nipo vibaya mno. Yaani niko vibaya yani sina hata shilingi 10. Yaani sina kabisa. Kwa hiyo sasa kama ukipata ukikapa pale ili baba mwenye nyumba asilete kelele au baba mwenye maji naye asilete kelele, inakopo at least tumejikwamua. Mimi mbona nashare na wewe? Si nipo nawe mpaka leo hivi tunaishi wote.
Si ndio unanifanya mimi kama shemeji yako?
Yaani shemeji yangu kivipi?
Yaani mimi nakulea sasa, si ndio?
Yaani unilei.
Yaani baada ya kushirikiana tuishi, mimi nakulea.
Lakini si tunashirikiana, si tupo wote mpaka leo hii.
Kwenye nini? Ni kwenye nini? Labda kwenye
Kwenye mambo yote tunashirikiana ndugu yangu, wewe umesahau.
mambo yapi?
Yaani hii hapa katikati tu hapa mimi hela yangu ndio imeenda ndivyo sivyo. Wewe kama utakapa wewe kapa. Umeona bwana? Mimi nikipata hela na kurudishia ndugu yangu.
Lini unapata hela lini bwana? Eh?
Hapa hapa tu katikati. Alafu kuhusu masuala ya mademu, si masuala ya pombe nini, sometimes wananunua wao.
Mm. Mm.
Yaani sometimes wananunua wao, mimi sinunui wala nini. Alafu sio hata nikwambiaje.
Mm.
Sema ndio hivyo tu. Mimi ningekuwa na banka nimejipigilia, ningetoa ndugu yangu.
Mm.
Ila tu siko vizuri kwa sasa hivi.
Sasa ukiwa kama mtoto wa kiume haitaki kuwa hivyo. Wewe umiza akili, ujue kabisa hapa mjini sio kwenu, sio kwa babako, sio kwa mama yako. Umeona bwana? Akiba muhimu. Sio unapata hela unatumia tumia tu alafu eti unakuja kuniambia mimi mambo yangu sio yameenda vibaya. Yameenda vibaya. We mwanamke nauli ya kuja na kurudi unafikiri nini? Ah, bado anakula. Eh? Ah, na hivyo vipombe vya huku na huku. Hizo hela hizo unazotumia hapa hata kama shilingi 5,000 ukisema uiweke sinafika hela ya kodi.
Sasa mbona unanisimanga ndugu yangu?
Ah, mambo yako.
Hapo kwa umenichoka sasa, si ndio?
Ah, mambo. Sio kukuchoka kwa sababu dakika za mwisho nakuwa kama nimeoa sasa.
Unanisimanga, unanisema. Sasa huwezi ukanioa mimi sasa unanioaje wakati mimi mwanao ndugu yako tunaishi wote? Mimi na wewe kama ndugu sasa hivi, yani tushatoka kwenye urafiki.
Ah,
Yaani wewe kaka mimi mdogo. Sasa ukisema afu unaniambia mimi usitolowei mwanangu kama mtoto wa kiume ambaye sijui kutafuta kula mwanangu.
hakuna undugu wa hivyo. Tafuta. Sasa unasema kama hujui wewe umetafuta lini?
Sasa hizi siku mbili tatu tu ndo nataka kunizalilisha mimi naonekana sina maana, kwani vitu vingapi tumevishia kwa pamoja ndugu yangu?
Tafuta.
Hizi siku mbili tatu tu ndo unakuja kuniona mimi tena mpaka unanitoa akili kabisa, ni mimi nitumie hela kwa wanawake nishindwe kutoa hela kufanya vitu vyenye maana kweli? Yaani sasa hivi niwe na hela afu tushindwe kufanya jambo hilo la maana kweli mwanangu? Usifikie hatua hiyo bwana. Yaani je, usifikie hatua hiyo bwana. Alafu je, siku zote akufukuzaye akwambie toka. Kama umenichoka niambie.
Mimi sikufukuzi, mimi nakwambia tu upige windo akili yako, ujue kabisa wewe unaishi na mwanaume mwenzio, inabidi tutegemeane. Otherwise tukubaliane, bwana je, mkataba huu hapa miezi mingapi miezi mingapi, tukichokana mtu anachukua talaka yake. Nijue kabisa mimi nakaa na mtu ndani
Sasa mbona matusi yako hayo? Mimi nachukua talaka tena.
namhudumia kwa kila kitu, kwa sababu haiwezekani vitu vyote niwe nafanya mimi, wewe upo tu.
Ako umenioa mimi, si ndio?
Sasa kama mtu unakaa utoe kitu chochote.
Je, hizo dharau mwanangu. Unajua hizo dharau je tutakuja kugombana wenyewe kwa wenyewe humu ndani ujue.
Ah, mimi sitaki kugombana na wewe.
Sasa unaniambiaje mimi unanipa talaka?
Nakwambia.
Mimi umenioa?
Sio kama nimekuoa, nimekwambia kabisa tukubaliane. Kama mimi najitolea kweli kulipa kodi, chakula, umeme, nini, tukubaliane, mimi nijue. Lakini sio tunaweka ahadi kwamba tunachanga, tunatoa hela, afu wewe ufanye chochote. Kwa hiyo tukubaliane, mimi niambie, nilizie kabisa kwa moyo mweupe, nijue kabisa mimi majukumu yangu ni haya, namlea mtu. Basi. Otherwise kama wewe utatafuta utaleta, sawa. Tukubaliane.
Yaani sijaamini kabisa kama unaamua kunifedhehesha kwa kiasi kama hichi mwanangu. Wewe yaani misaada yote tunaofanya hapa mimi natoa hela mwanangu tunastendiana, umesahau. Yaani leo tu kuniambia hivi nimekwambia wewe lipa nivumilie hapa katikati, unaniona tena mimi mwanamke wako umenioa unanihudumia. Sasa ndo dharau zenyewe hizi rafiki yangu. Ndio maana nakwambiaje, akufukuzaye akwambii toka.
Kwa hiyo unatoka.
Hivi. Nitatoka.
Makubaliano muhimu lakini.